Ni aje mtazamaji wangu wa Swahili Media? I hope that uko poa na maisha yanakwenda vizuri. Kwa upande wangu mimi niko okay, japokuwa kidogo sauti yangu ina mafua mafua, lakini sio mbaya. I hope mnanisikia vizuri. E bwana, leo ndo tarehe 1 bwana, tarehe 1 Juni mwaka 2019, siku ambayo ile sheria ya mifuko ya plastiki inaanza kufanya kazi. Sasa bwana, vipi, ushaachana nayo mifuko hiyo? Ushanunua mifuko yako ya plastiki ya kutosha ukajiwekea ndani ili uepukane na shida nyingine za kujitakia, kwa sababu ukikutwa na mfuko wa plastiki basi kifungo, I mean fine inakuhusu. Umeshindwa kulipa fine, kifungo kinakuhusu. Sasa yote ya kazi gani? Achana kabisa na mifuko ya plastiki ili maisha yaendelee kuwa sawa. Sasa nilikuwa nakukumbusha tu mtazamaji wangu. Sasa huu hapa ni usajili wa kocha wa Simba. Najua unatamani kujua kuhusiana na mabadiliko ambayo atafanywa katika usajili huo. Nikuombe tu mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Jina langu naitwa Nezia Morris, twende sawa. Sasa iko hivi. Baada ya klabu ya Yanga kuendelea kufanya usajili kwa kishindo kikubwa, sasa hatimaye kocha wa Simba naye katoa vielelezo vyake kuhusu nafasi ambazo ataongeza wachezaji katika kuelekea msimu ujao. Kocha huyo wa timu ya Simba, kocha Patrick Aussems, ameeleza listi ya wachezaji anaohitaji ambao watacheza baadhi ya nafasi klabuni hapo. Sasa haya ni baadhi ya maeneo ambayo tutaona sura mpya katika kikosi cha Simba kwenye msimu wa 2019 2020. Kwanza, beki wa kulia mmoja. Mpaka sasa hakuna tetesi zinazosambaa kuhusu Simba kumhitaji mchezaji anayekipiga nafasi hii, lakini kocha Patrick Aussems kathibitisha Simba itaongeza mchezaji mmoja katika eneo hilo. Pili, beki wa kushoto mmoja. Nafasi hii tumeshuhudia uvumi wa mchezaji Gadiel Michael akihusishwa kujiunga na mabingwa hao wa TPL licha ya kutokuwa na 100% za uthibitisho toka Yanga au Simba, lakini sisi kama Swahili Media usijali, tutakujulisha kuhusiana na ukweli thabiti wa jambo hili. Tatu, mabeki wawili wa kati. Mpaka sasa hakuna tetesi zozote kuhusiana na ongezeko la wachezaji wapya katika nafasi hii, lakini pia kocha Patrick Aussems kathibitisha Simba kuongeza wachezaji katika nafasi hii. Pengine hii pia imechangizwa kutokana na Simba kupata matokeo mabovu katika mechi za ugenini katika michuano ya klabu bingwa Afrika ambapo Simba walishiriki na kuishia katika hatua ya robo finali. Nne ni kiungo mkabaji. Nafasi ya kiungo imehusisha baadhi ya wachezaji ambao wanawindwa sana na Simba. Mchezaji kama Francis Kahata inasemekana tayari kashajiunga na Simba Sports Club kwa kandarasi ya miaka 3. Tano, winga mmoja. Mpaka sasa klabu ya Simba imekuwa na upungufu wa wachezaji katika nafasi hiyo. Mara nyingi tumeona Rashidi Juma au Emmanuel Okwi wakiitendea haki nafasi hiyo, lakini nje ya hao watu wawili Simba imekuwa ikiwatumia viungo wake Haruna Niyonzima au Kratos Chama, ambao wote hao wanakumbana na tatizo la kukosa spidi ya kuwania mpira uwanjani. Sita ni striker mmoja. Nafasi hii pia ni moja ya sababu ambayo imefanya Simba Sports Club mpaka sasa washindwe kukaa mezani kujadili mkataba mpya juu ya mchezaji wake John Bocco ambaye mkataba wake unaisha hivi karibuni. Hivyo tutegemee kuona sura mpya katika nafasi hii kwa msimu ujao. Vipi kwako wewe mwana Simba pamoja na mdau wa soka kwa ujumla, una maoni gani katika hili? Je, kuna nafasi nyingine ambayo Simba wana uhitaji wa kufanya usajili nje ya hivyo vigezo alivyovitoa kocha Patrick Aussems? Unaweza kutuambia hapo chini kwenye uwanja wa comment, bwana, sehemu hii 1 2 3 Simba pia wana upungufu, wanatakiwa kufanya hivi, au sehemu hii bwana iko fiti, kocha asifanye mabadiliko yoyote. Nyinyi ndio mashabiki, maoni yenu yanasikilizwa pia. Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia nikuombe usisahau kushare na kulike, na kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe kwa kubonyeza maneno hapo kwenye alama nyekundu yaliyoandikwa subscribe, then usisahau kubonyeza alama kengele ili kutana notification, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kutazama kila video tunakuwekea hapa. Jina langu naitwa Nezia Morris, asante sana kwa time yako.